Nitumie nafasi hii kuwapongeza vijana wetu wa Taifa Stars. Kama tulivyowaambia Watanzania, baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu, anataka kuona timu za taifa zinafanya vizuri. Kwa cha kwanza tulichofanya ni kuhakikisha sera ya michezo ya mwaka 95 tunaipa mpango mkakati wa maendeleo ya michezo nchini. Kwenye soka ndo kama hivi safari tumeianza. Vijana wetu mmeona wamejiandaa vizuri, na sisi tunasema ushindi siri yake ni kufanya mazoezi. Kwa hiyo tutaendelea kusisitiza na kusimamia ufanyaji wa mazoezi wa vijana wetu wa Taifa Stars. Na hivi kama mnavyojua timu ya Congo DRC ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa. Kwa hiyo kwa vijana wetu kutoka nao on draw ninaonyesha ni jinsi gani vijana wetu walivyojiandaa vizuri. Kwa hiyo tutaendelea kusisitiza katika mazoezi, na hivi tarehe 14 kesho kutwa wanaenda Kameruni kwa ajili ya kuanza mashindano ya CHAN. Mimi naomba Watanzania tushike shime, tuwaunge mkono vijana wetu, tuwe wamoja katika kuwapa hamasa hii vijana wetu wanapoenda kwenye mashindano ya CHAN wafanye vizuri. Vijana wetu wanahitaji kuwa na tekniki zaidi, lakini sina shaka na hilo, tuna wazoefu, walimu wazoefu, na tutafanya postmortem baada ya mechi hii kuona ni namna gani kama serikali tujipange vizuri na TFF pamoja na timu nzima, kamati ya hamasa ya Taifa Stars, ili kuhakikisha vijana wetu wanafanya vizuri Kameruni kwenye mashindano ya CHAN. Hivi ninavyozungumza naelekea Zanzibar ili kesho na mimi nisikose kwenye mechi ya fainali ya Mapinduzi, Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo ningependa kuomba Watanzania wote, michezo ni sehemu ya kuendelea kutuunga kama muungano. Michezo inatuunganisha, na mimi kwa kutambua hilo na nampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutaendelea kulinda muungano kupitia michezo.